Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Halo ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kile kipindi kipendacho Mtaani Leo, kimeleta nami mtangazaji wako wa kila siku Director Frishley. E bwana, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Leo nimepata fursa kubwa sana kutembelea kijana ambaye mnamwona mbele ya television yenu, anaweza kudinadi kwa majina, mtamsikia. Jambo mzee.
Jambo.
Habari yako?
Salama.
Kuna watu mbele ya television wako pale wanakufata kwa kina, wanaweza kupenda ujitambulishe kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Serge Ngandu,
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
niko mzaliwa wa hapa mjini Kongo,
Ndio. Nyumbani ni wapi?
nyumbani Presizima Runingu.
Ndio, ulisema unaitwa nani?
Serge Ngandu.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia jinsi alivyodinadi kwamba anaitwa Serge Ngandu, ni mkaaji wa ametoka Poruningu, ila amekuja kutibiwa hapa. Ndugu mtazamaji, usitoke karibu na television yako ili upate kujua mengi zaidi kutoka hapa Kiliba, ila kusikia mambo mengi ya ndugu Serge atakayoyazungumza. Sasa ndugu Serge, kuna watu wanakufuata hapa, unaweza kutuambia ni kwa nini uko hapa?
Niko hapa juu ya magonjwa.
Ndio, unaweza kuzungumza kidogo kuhusiana na afya yako ya magonjwa, ilikuwaje mpaka ukajikuta ukawa kwenye design hii ambayo mimi nakuona?
Walai, huu ugonjwa wangu umekuwa ugonjwa wa kushutukiwa sana. Mimi nilikuwa ningali nasoma, nilikuwa mu kidato cha tatu, niko ninasoma, njo huu ugonjwa ukanikamata, kunikamata njo nimeshazunguruka nikachoka, nishafika kwa kila wataalamu, nimeshafika mpaka Ujumbura kwa mtaalamu Ujumbura, nikafika hata Sange. Nilikuwa nishawahi tena kufika kwa mwingine dokta hapa Kiliba, bikashindikana, nikarudia nyumbani. Na hivyo tena sasa vilishindikana kule, tukapata mwingine mtu akatuambia pana, kuko mwingine dokta mwenye ako Kiliba, hii magonjwa ataanza kutibu hayo. Njo tukakuja mpaka hapa na njo kwenye tuko kwa hiyo mtaalamu. Manake nimeshazunguruka kwa wataalamu 6 ku 7 sipate hata nafuu.
Sasa ndugu Serge, hivi una umri wa miaka mingapi?
18.
18.
Ndio.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muhamba.
Sasa ndugu Serge, nimesikia kwamba umedinadi kwamba eti ulikuwa unasoma na badala ya kusoma ulikuwa unajihusisha na kazi gani?
Mimi nilikuwa mchuuzaji, nilikuwa na nafasi nilikuwa nauzisha kwa vitu vya majimaji, ndio pia nilikuwa nauzisha pale kunyumba. Kwa bahati mbaya, wakati niko ninaingia mwako kabochike kangu, nikawaza kukwala kumlango. Sasa nilikwala, nikapita nasikia maumivu inapanda mpaka koro, nikaikala. Ilikuwa mamuda ya asubuhi, nishatoka kumai, nishavala uniform, nikapenda niende kumasomo. Nikapita na kwala, nikaanguka. Gisi nilivyoanguka, nikapita nasikia nguvu inaniisha, nikashinda humo mwa botike, ninajifungia asubuhi mpaka jioni. Nikasikia afadhali kidogo, nikalamuka. Gisi nililamuka, nikarudia kunyumba, nikaenda elezea wazazi gisi nimekuwa. Na hapo njo mguu wangu ilianza kupata hii matatizo.
Pole sana ndugu, pole sana. Hivi nilitaka kukuambia, tokea siku umepata hii tukio ilikuwa ni wakati gani na imeshafikisha siku ngapi?
Kwa mwezi wa 8 tunaanza jitayarisha kuenda ku stage.
Yaani stage ilipita, hii matatizo ilifanya, lakini ya kufanyikiwa kufanya stage kwa sababu ya matatizo haya.
Hapo hivi nilikwala ma bugonjwa bulikuwa bujatomboka. Njo nikawahi nikaenda ku stage, nikaikala ku stage, nikatumika stage, njo nikarudia.
Ndio hapo nilikuwa nataka kujua kwa kina, kwa sababu hapa kuna watu ambao wanakutizama mbele ya television yako.
Sasa ndugu, nilikuwa nataka kuambia kwa kina zaidi, tokea siku hii ugonjwa umeanza na mpaka sasa una siku ngapi au miezi ngapi au miaka ngapi?
Hivi niishafikisha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Pole sana ndugu yangu. Na badala ya hapo umeshatibiwa namna gani?
Nimeshatibiwa, maanake tungalike tu kwa waganga wa kienyeji. Kajuu gisi matokeo ilikuyaka ni ya kimiujiza.
Na hivi unaweza kujua sababu kwa kina zaidi haya magonjwa yanaweza kuja imetokana na nini?
Haya magonjwa, walai haya magonjwa sijui na imetokana na nini, kwa sababu gisi ilivyoota iliota kwa maajabu sana.
Ndugu mtazamaji ambao unanifuata mbele ya televisheni yako, umesikia jinsi kijana amedinadi kwa kina sana. Najua ndugu ambao unanifuata, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Najua uko pale mbele ya televisheni yako unajua mengi na unamfuata kwa kina. Amesema kwamba magonjwa ambayo umeyaona hapa ni kwa ghafla, ni kitu ambacho alikuwa anategemea kwenye maisha yake. Ni alikuwa ni mzima, alisoma na badala ya hapo alikuwa anafanya biashara, anajihusisha, ila ameumwa. Ilikuwa mwezi wa 8, alikuwa anajiandaa kwenda kufanya stage, ni finalist ambaye alikuwa anaandaa mtihani. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu siku zote waga wanasema ulimwengu ni shida. Unajua kwenye maisha unatakiwa kujua ni namna gani ya kuishi na watu. Kweli dunia sio mbaya, ila wanadamu ndio wabaya. Sasa tunaendelea kumfuatiliza na kumsikiliza. Najua ndugu mtazamaji unanifuata kwa kina. Nilisikia umesema kwamba ulikuwa unachuruza, unafanya biashara. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa ninauzisha bumadivere ba makwavi, bumenergie, njo gisi nilikuwa nachuruza kunyumba. Nilikuwa manake na kabotiki ke nilikuwa nachuruza mo.
Una wazazi wawili?
Mimi nina wazazi watatu.
Watatu?
Ndiyo.
Kivipi?
Kivipi? Babangu ameoa wanamke watatu.
Yaani baba ana wanawake watatu.
Ndiyo.
Na wewe ni mtoto wa mwanamke wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Ndiyo.
Na hivi wewe nyumbani mna familia yako mna watoto wangapi?
Idadi ya watoto wote
Ni wengi, ni Solomon.
ni mingi sana. Tuko wengi sana.
Sawa. Na badala ya hapo ni maamuzi gani ambayo familia imeshachukua kuhusiana na afya yako?
Na njoo hivyo unaniona niko hapa kwa mganga. Bako wananitibia.
Hivi baba bado yupo au?
Baba yupo.
Baba yupo. Na maamuzi gani ameyachukua kama mzazi?
Maamuzi yake njoo yenye unaona niko hapa kwa mganga, bako wananitibia kidogo kidogo kwa mzee Kaluku.
Maumivu gani, kiasi gani ambao unajisikia hayo maumivu? Na wakati maumivu inakuja unajisikia namna gani?
Ewa. Ni Mungu tu na maajabu kabisa. Hii vivimba vinanitesa, vikishasema vianze kudumu, napita nakuwa paralize, napita nasikia sana akili na akili inachanganyikiwa kabisa, nasikia maumivu ya zaidi sana, ya zaidi. Nasikia sasa kuna vitu ambavyo viko vinapiga sana mshale ndani ndani humu ndani ya hivi vimba. Kishafika vipande vya majioni wala asubuhi, maasubuhi asubuhi najisikia baridi sana, nasikia mguu inakuwa baridi sana, sipendi hata kutoka nje kabisa. Ikishafika magharibi kabisa sipendaki hata, nataka naingia mnyumba najikunja kabisa mu nani mshuka kabisa ya hatari.
Hivi mtu akisema aguse mwili au aguse pale mafinyo unajisikia maumivu au?
Ye, ukishasema tu uguse kwa hii mguu, maana yake nasikia unanigusa hata muroho. Maumivu ya mingi sana.
Alafu kichwani unajisikia aje?
Kichwa hiyo hapa hivi najisikia sawa iko kilo juu ya hiki kinanike kinanivimba hapa. Kinanivimba hapo kwa kichwa.
Eske uko kwa usalama, unalala kwa usalama, unatumia chakula kwa usalama?
Chakula naitumia. Wakati niko ninakula, hii mguli inaanza luma, nataka naacha kukula. Sipataki tena apeti ya kukula juu ya hii mgulu inanitesa sana gra yangu. Njoo hivyo.
Na kulala unalala namna gani?
Kulala nalalaka mbaya sana, mbaya.
Ile mbaya ndio niko nataka kujua.
Nalalaka kumurago, Lalaka kumurago na unajua sasa hii matatizo ya hii mgulu kumurago tena njo shida. Na kwa kasa naenda itombosha. Maanake usiku wote silalaki. Ni kushinda tu najigeuza geuza geuza geuza. Na sita nasikia mwili inakosa nafuu, haipata hata usingizi. Maanake ninalala ninaona.
Ndugu mtazamaji, mama unayenifuata, baba unayenifuata, dokta ambaye kama uko pale unayenifuata, unavyonisikiliza, najua mmeshasikia matatizo yake. Amesema kwamba kuhusiana na changamoto zake usiku, huwa akifika mida za jioni anajisikia baridi, anasikia mguu inauma, anasikia kitu kinatembea, mpaka anatamani hata kufa. Lakini kwa sababu siku zote Mungu ana maajabu yake, anaona asubuhi. Ndugu ambaye unayenifuata, unayenisikiliza, tuendelee kumsikiliza kijana. Sasa kaka, ni kitu gani ambacho unaweza kuhitaji watu ambao wanakufuata mbele ya television yako, au mama, kijana mwenzako, baba, dokta ambaye kama iko pale, ni msaada wako, ni kitu gani ambacho unaweza kuhitaji kutoka kwao?
Msaada wangu na washukuru kwanza wenye wako wananifuata, na mwenye anajisikia hii maumivu niko naye niko ajisikia na inamgusa, Tanzania angalia kidogo, just amwambia anipatie kitu fulani, simuoblige, roho yake tu mtakatifu anisaidie hata na kidogo, hakuna shida, chochote kile atapata nitumie, ndafurahi kwa sababu inisaidie kwa matibabu.
Asante sana. Wahenga wanasema machubuko ya fimbo safisha maovu na maumivu hufikia ndani ya mtima. Najua mmesikia. Amesema kwamba yule ambaye ana roho mwema, yule ambaye amemsikilia huzuni, na yule ambaye anahitaji yeye aishi akuwe na afya nzuri, anayemfuata pale, basi anasema hivi kwa ufupi, kwa yule ambaye amebarikiwa, mwenye kuwa na moyo mnyonge, ili afya yake ajisikie kwa usalama, anaweza kumsaidia kutokana na kadri ya uwezo wake. Unaweza kutuambia, kwa sababu hapa kuna watu ambao wanakufuata ulimwengu, kuna madakta, kuna wamama, kuna vijana wenzako, kuna wale wenye kuwa na uwezo, kuna wanyonge pia ambao wanakufuata. Hivi ndugu, unaweza kutuambia neno lako la mwisho na baraka zako za mwisho, unawaambia nini watu ambao wanakufuata mbele ya television yako Winnipeg Swahili TV?
Namshukuru Mungu kwa sababu hali yangu ya mwanzo na sasa Mungu ananisaidia kabisa, kabisa sikukuwa najua kama ndanza fika mwai wakati ya hivi.
La pili
La pili, tujifunze kuishi na watu.
na tatu.
Na ya tatu.
Asante sana ndugu mtazamaji, mtamuelewa kwa sababu ana maumivu, anaumia pale. Ni basi tu kwa sababu alijikaza kuzungumza, ni hivyo, ila hapa anaumia kweli. Jambo mzee, habari yako?
Jambo sana. Salama kidogo, tunamshukuru Mungu.
Hapa huko mbele ya television yako Winnipeg Swahili TV, kuna watu ambao wanakufuata Ulaya, Afrika Kusini, wanakufuata pale, wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kaluku Innocent Abubakar Saidi Alif, jogo la jiji la Kiliba.
Okay, asante sana. Leo nimepata fursa kubwa kukutembelea hapa. Naona kabisa hapa kuna vitu vya asili asili, majengo mpaka naona kabisa hapa ni tuko Ikulu. Sasa ndugu, leo nimefika hapa, nimemwona kijana mgonjwa ambaye yuko naye hapa. Unaweza kutuambia kiufupi kuhusiana na hali yake ya magonjwa?
Kwa kiufupi, hali yake ya magonjwa gisi anavyojisikia, gisi alikuyaka na gisi kwa sasa ipo najisikia isha kwa tofauti kidogo.
Okay, na upande wako wewe, huu ugonjwa wewe upande wako, kwa utaalamu wako, kwa ujuzi wako ambao uko nao, umegundua nini hasa?
Okay, nimegundua kufatana ni hewa ya wanadamu, ni hewa, ni mtego yenye wamesukuma kisukumizi kibaya sana, na hiyo kisukumizi okay, kinatofautisha na watu kufatana kukunja watu kukuwa walemavu, njo wakose la kufanya kufatana hiyo ugonjwa. Sio yeye tu njo mara ya kwanza, na kuna wengine wenyewe nasaidia hii hali inakunjama watu kuwa wakuwe bwate, wakuwe vilema.
Badala ya wewe kugundua,
Naam.
Badala ya wewe kugundua matatizo yake, ulikuwa na msaada gani?
Okay, msaada wangu yenyewe naanza sema kufatana uwezo hawana uwezo. Uwezo wangekuwa na uwezo ingekuwa salama kufatana hiyo uwezo wao njoo kwa kutibu huyu kijana akasimame akatembea, kwa sababu wengine wote wenyewe nasaidia, okay, walikuwa na uwezo lakini hao vinaenda kutanisha uwezo hawana, kufatana mesrima mingi na kutanisha pesa, kufatana kwa kupona ni pesa, kwa kukua mzima ni pesa, na njoo maana uwezo, na njoo maana tuko na kwenda taratibu ili apate afadhali na kutembea.
Nikikumbuka kuna maneno yanasema maneno ya Mungu, lakini samani kwa sababu nasema neno hili huenda labda upande wako itakuwa imekosea.
Naam.
Kuna neno inasema kwamba hivi tenda wema na uende.
Naam.
Kwa nini sasa wewe kwa ujuzi wako hauwezi kufanya ili mtu apate nafuu alafu akuje kusaidia baadaye?
Mbo kufatana kuna vitu vyenye vinaombaka kwa kununua, kwa kuchanga katika mantrima na uwezo ya kutumia ili yeye asimame. Kufatana ile uwezo njoo inazofika ili yeye kwa kukawia kusipokutembea haraka, lakini hiyo talamu ninayo na atatembea kwa uwezo wa Mungu.
Okay, asante, nimekusikia kwa utaalamu wako na ujuzi ambao umeisikia na umegundua matatizo yake. Sawa.
Naam.
Na nilikuwa nataka kujua kwa kina. Sawa. Nimesikia kwamba umesema umegundua ugonjwa wenyewe, ukajua chanzo ya ugonjwa, na badala ya kuigundua mumechukua maamuzi gani?
Maamuzi nimezungumza na mgonjwa asiende haraka haraka. Hiyo ugonjwa inakuja kwa haraka na kurudi ni polepole, ili niendelee na kumtibu ili Mungu amsaidie akwe salama na simame na rudie gisi alikuwa hali yake ya uzima.
Okay, ila nimesikia kwamba umesema kwamba kwa imani yako na ujuzi wako kweli mtu atatembea.
Naam.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina umri wa miaka 27.
Mbona ni mtoto mdogo bado kijana, wewe ujuzi umetoa wapi?
Bo, hiyo ujuzi nimetoa kwa kambo, nimeachiwa.
Umeachiwa namna gani? Sijaelewa kuachiwa. Sijui kama kuachiwa kama mtu anakuja nakupa kitu au sijaelewa. Unaweza kutuambia ili watu wakuelewe vizuri, umeachiwa namna gani?
Namna gani? Okay, nimeachiwa na maana ni urithi. Ni urithi wa kizazi cha nyumba yetu.
Yaani kwa ufupi heritage.
Ndiyo, naam.
Sasa okay, asante sana. Na huyu mgonjwa namtibu namna gani?
Huyu mgonjwa anatumia dawa asubuhi, baadaye magharibi anatumia dawa. Kwa kutumia dawa binaomba anakunywa na kumkamua kwa kumnyoosha ili vitanga vya miguu vipate nafuu.
Okay, asante sana dokta.
Naam, zungumza na kufuata journalist.
Unaweza kuniambia ni wagonjwa wangapi ambao umeshawafanyia hii, umeshawatibu na wakapata matibabu yenye kuwa sawa na wakapona?
Kama hii ugonjwa wake wala ingine magonjwa tofauti.
Magonjwa kwa ujumla, kuna magonjwa yako zaidi ama ya hivi hivi? Kwa sababu nimekusikia kuna wengine wameletwa hivyo tu.
Naam. Naam.
Sasa ndio nauliza ni watu wangapi, idadi ya watu wangapi ambao ushawatunza wakapona wakapata nafuu?
Mbo, idadi ya ngapi? Okay, journalist, kwanza nashukuru kwanza kwa kuniodi hiyo, ni wagonjwa wangapi wenyewe washakuwa nafuu. Mbo, au wagonjwa kwanza kitabu kipo. Wagonjwa wenyewe ni wengi sana. Wenyewe nishasaidia na wanaenda baadaye kwenda kwa kukumbuka dokta mwenyewe shida.
Ndio huko nataka kushindwa kumsaidia kwa sababu naye huenda ataenda bila kusaidia.
Okay, kuna mwingine wenyewe nasaidia ni watu waine wa hii ugonjwa. Kwa sasa ni wazima, wengine washaolewa, lakini sasa hata hii jambo shida.
Neno langu la mwisho na baraka zako za mwisho, unaambia nini watu ambao wanakufuata? Wadokta wenzako wapo hapa wanakufuata, Wadokta wa kizungu wako hapa wanakusikiliza, kuna Wakristo wako pale wanakusikiliza, kuna wapagani wako pale pia wanakusikiliza, dunia nzima inakusikiliza pale.
Naam.
Ila neno lako la mwisho unawaambia nini na baraka zako?
Okay, neno langu la mwisho naanza nikawaambia watu wenyewe wanatufata kwa sasa. Kwanza wewe journalist, kwanza ni shukurani kukuona kwa hii muda gisi ulikuwa unazunguka mitaani ukapitia hapa nyumbani kulabo ya asili ili ujue kinapoendelea kwa Dr. Kaluku Inosa Baka Saidi Jogola jiji la Kiliba. Nimeshukuru sana. Na watu wanapotufata magonjwa tofauti za kila aina kama hizi wanaza wakazileta hapa, ninaanza nikawasaidia.
Najua ulikuwa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Tukutanane wiki ijao, bila kusahau kusubscribe, like, share, comment yako ili upate kujua mengi kutoka hapa Afrika. Chao, kwaheri.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.